Yes, guys, welcome again. Welcome to Hawa's Show. So guys, venye mnaona niko mahali nje tu hapa hivi and Hawa, by the Hawa alienda msikiti. Ni msikiti ama kwa Kiswahili ni msikiti but anakaa kwa mosque. Tulimanage kwenda kwa mosque maana jana Godi hakuwa anataka story zetu. Church members pia wako wanataka story zetu. So tukaamua tu tutafute another alternative, nikampeleka kwa msikiti maana mimi ni Mkristo, so singeweza kukaa kwa mosque. So nikaamua tu mimi pia niende nitafute tu church ingine tu yoyote, bora ni church. So mimi nikakaa kwa church. So venye kumekucha, acha niende nimuone anaendelea aje, nimchukue so that tuende tuone venye Dangulo anaendelea. And hapo I think hapo before tuende kwa Dangulo lazima tuende na holy water na hiyo anointing oil. Leo tumejihamu, ikishindikana pastor ako karibu leo. Leo pastor tumepata pastor mwingine and huyo pastor ako willing pia kutusaidia kwa maombi. So guys, if you are watching this show, manze, don't forget to subscribe, like, comment, cause chenye tunataka sana sana guys ni maombi yenu. And kwa Pastor Sarah, the body itatolewa kesho, mochari, then inasafirishwa nyumbani kwake penye atazikwa. Anazikwa Thursday. So akizikwa Thursday, let her soul rest in peace manze. Tulikuwa tunakupenda sana Pastor Sarah, lakini Mungu akakupenda zaidi. So acha niende nione Hawa hapa kwa msikiti, though siwezi ingia kwa msikiti ndani, labda tu nitafute mtu mwenye ako around amuite so that. So guys, let's go. Ndio kuingia kwa msikiti ni mbaya sana. So sasa sister, uko poa?
Poa, niko poa.
Okay, mimi naitwa Chisaka and nilikuwa nachukua video fulani. Ukiangalia hapa kuna video na record.
Eh.
Hope sio mbaya nikirecord. Sio, iko sawa.
Oh, iko sawa. Mm.
So venye nimekwambia mimi naitwa Chisaka and kuna mwanadada fulani nilimleta huku kwa msikiti huku and anaitwa Hawa.
Mm.
Sijui kama
Oh, nimeona dem mwingine nikaa naishi hapa kwa mosque, ako na mtoi.
ako na mtoi
Oh, nimemuona ako.
ako ndani.
Eh.
So umejua kulingana na mimi, kulingana na dini yetu, juu mimi ni Mkristo na yeye ni Muislamu.
Mm. Mm.
So umejua siruhusiwi kuingia ndani ya mosque cause hiyo ni kuvunja dini.
Eh. Eh, inakuanga hivyo.
So mi ningependa tu at least kama unaweza enda umuite, mwambie niko hapa nje, mwambie tu ni mabeshte wake, ataelewa ni akina nani, then mwambie tunamuita.
Mhm. Sawa, sawa.
Sawa. So guys, tukingojea Hawa aitwe, tuone venye tutasaidiana kwa hii maneno. Nataka tu kuona hali yake anaendeleaje, maana alilala kwa mosque. So guys, stay tuned.
Ndo anakam.
Anakam, anashukuru.
Eh.
Haya. We. Hawa, mambo.
Sasa poa.
Na mtoto yako wapi?
Ndio yako huku ndani.
Huko ndani kuna nani mwingine?
Huko unaweza tu simama hapo uangalie. Ni mimi na mtoto. Tunajaribu kusoma Qur'ani hivi.
Kamera inaweza chukua.
Mm.
Mimi siwezi taka niingie ndani. Ako wapi?
Naona ni kwa mosque.
Cameraman. Mkitaka kuamini penye Hawa alilala. Kuja tu, usiogope. Naona uko na Quran, uko na
Hapa ni kwa mosque.
hapa ni kwa mosque. So guys, venye mnaona Hawa alilala hapa. This is where she slept with the baby. So Hawa, umejua mimi siwezi ingia huko ndani.
Eh.
Nitakuwa navunja,
Hawezi ingia kwa mosque hata.
nitakuwa na juu mimi ni Mkristo siwezi. So mtoto ako sawa?
Eh, tuko sawa, tumelala vizuri.
Alala vizuri.
Though
And what about nini? Bado ananyonya ama bado amekata?
venye tumekuja naye huku, at least ananyonya nyonya.
Eh, ananyonya nyonya?
Lakini unajua mimi sasa kama mama yake, hatukuwa hata na kitu ya kukula.
So mmefanyaje?
Alafu unajua imagine tulilala hivyo. Alafu tena hatukuwa na kitu ya kufunika. Hata mwenye aliniruhusu nilale hapa alisahau kunipea kitu ya kufunika.
Eh.
So siku unaona mimi nilijifunika tu hii shuka yangu.
Ulijifunika hiyo shuka yako?
Mtoto pia kalala hivyo.
Lakini bora umejua kama uko safe, eh? Kama uko safe ni sawa. 'Cause hata mimi penye nimelala nilikuwa tuna wasiwasi ya wa anaendeleaje, wako aje. Lakini kama uko safe hapa kwa mosque.
At least hapa naona niko na Quran, Qurani zimejaa hapa.
Eh, by the way naona Quran imejaa.
Nasoma.
So ni
Nasoma soma. At least hata unajua hiyo mapepo haiwezi ingia kwa mosque.
haiwezi. By the way hapa sijui for the time being tutakuwa unalala hapa.
Inaogopa. Nalala tu hapa.
Lakini sasa shida, but ni sawa kama hakuna mtu mwenye anakudisturb na kusumbua hapa, utakuwa tu unalala hapa hivi.
Hakuna. Hapa tu ni kuswali, kulala.
So mna swali na huko mbele.
Tunaswali sisi wote. Hii sasa hii ni mosque ya wamama.
Oh. Oh, hii ni mosque. Oh, kuna kwa na wamama na wababa. Oh, sasa hii ndio yenu.
Sasa hii ni ya wanawake.
Oh, hii ndio wanawake.
Sasa hapa sisi tunaswalia tu hapa. Watu wakienda mimi nabaki tu hapa. Hivyo.
So at least hapa ni safe. Unajua kuliko pale kwa church penye hatujulikani. Unajua hapa at least mtu akikuja anaona huyu ni Muislamu mwenzetu, wacha tumsaidie. So venye uliingia hapa, wakina nani wenye wamekuja hapa kwa kuuliza maswali nini nini ama kuna?
Wamama wenye wanakuja kuswali wananiuliza kwa nini unalala na mtoto hapa nini? Nikawaelezea, nikamwambia mimi sina hata mahali ya kulala. Juu huko kwangu kuna manini, kuna mapepo zinanifuata. Kaniambia ukiwa hapa uko tu salama na mapepo haiwezi kukufuata.
Okay, na nikuulize, na mnakuanga na sheikh?
Kuna huyo imam.
Eh, imam?
Sasa unajua ya mosque ya wanaume ni hiyo side ingine, wakiadhini sisi tunasikia.
Eh. Eh.
Juu unajua ya wanaume na wanawake ni
Oh. Oh, ya wanaume ni hiyo dirisha hiyo side nyingine.
ya wanawake ni side sasa.
Oh. Ya wanawake ni side nyingine. So mimi umejua nimekuja tu hapa kuchukua at least tuone hali ya Dangulo iko namna gani. 'Cause unaona penye nilienda kuna pastor nilipata anaitwa Pastor nani? Huyu pastor anaitwa nani? Huyu pastor anakaa hapa Dandora. Eh, kuna nilienda Dandora nikapata pastor fulani. Nikamuelezea shida zetu, akaniambia hata pia yeye ako willing kutusaidia kwa maombi, but though ni mtu ako busy sana, lakini ako willing kutusaidia kwa maombi. So kitu kama hiyo ndio najaribu kuambia, but amenipea holy water, na ile anointing oil na Bible. So tunaweza toka hapa. So sijui kama utaacha mtoto ama tutaenda na mtoto.
Saizi?
Tutaenda na mtoto? Hapana, tufanye hivi, tusiende na mtoto.
Niache mtoto?
Acha mtoto abaki tu hapa abaki hapa ndani. Si hapa ni safe. So guys, mtoto hatuwezi enda naye. Hatuwezi enda naye, acha mtoi abaki hapa kwa mosque. Sisi tukienda kuangalia Dangulo at least hizo anointing oil na anointing water tuone venye tunaweza saidia Dangulo. So hawa acha tu mtoto.
Sasa niachie mtoto.
Ako safe ama?
Hapa kushe. Ita tu watu watamwangalia.
Na ule system mwenye juu ameenda hivi huwezi
Hajaenda mbali, ako tu hapa.
Oh, huyu pia anaishi huko. Hata naona huku kuna majirani. We, so ufanye basi twende. Ama ulikuwa unasemaje?
Niachie mtoto twende kwanza tuangalie Dangulo.
Wacha mtoto. Ama uite huyo sister ajaribu kukaa naye.
Sawa.
Si basi muite basi. 'Cause kuacha mtoto peke yake hapo ndani naye inakaa ngumu. So guys, venye mnaona hapa ndio penye Hawa amekaa, amelala today for today. So we don't know about tomorrow, but ni maombi tu.
Maombi na kuomba na kuomba. Yeye hapo ndani anasali, unaona ako na Quran. Umeona hapo ndani venye kunakaa, mtoto ako sawa.
Tu huyu sister ataniangalia.
And oh, sister.
Ataniangalia, utaniangalia mtoto?
Mambo?
Sawa, poa.
Unajua hadi sijamjua jina. Unajua nilimpata tu hapa nikamsalimia ili tu haraka haraka. Labda utuambie jina yako, unaitwa nani?
Mi naitwa Madina.
Madina.
Eh, naishi kwa ile nyumba.
Okay. Unaishi huko chini?
Eh.
Sawa. So sisi tunataka kwenda kuangalia rafiki yetu mwingine. Hope huyu mtoto penye ako hapo ndani ako safe.
Ako safe.
And please usimtoe nje.
Siwezi.
Cause kuna sababu ninakwambia usijaribu kumtoa kwa mosque, umweke nje, usimweke nje tafadhali. Acha tu alale hapo, akae hapo mpaka turudi, sawa?
Sawa.
So Hawa, umepata jirani mzuri, at least atakulindia.
Tatuangalia mtoto kabla turudi.
Tuangalie tu mtoto akuwe safe, sawa?
Sawa.
So Hawa, sisi tuende tuone venye Dangula anaendelea, si ndio?
Eh.
So guys, acha tuwapea feedback venye kunaendelea. Thank you.